Leo tunaye mchumi hapa. Msikilizaji na mtazamaji, tulia tuli, yani upate somo. Ndio maana tukamleta ALLY MKIMO hapa ndani ya mjengo leo hii. Inakuwaje brother?
Bwana Fresh Gangana.
Tuko vizuri?
Mungu mwema.
Sawa sawa. Yule jamaa anaitwa Sean Halifa ama Sean Wize.
Huyu jamaa namjua huyo.
Unamjua eh?
Namjua.
Yupo TBC2 kule lili.
Sawa.
Tuko naye hapa ni Petano, tunakiwasha namna hii. Na leo amekaa pale. Yes. Bwana Ali, hem tufafanulie dhana ya mambo ya uchumi nini? Tunasikia kuna ile swala la uchumi kupanda, uchumi kushuka. Tupe kwanza hapo tafsiri hapo kidogo.
Unajua
Twende taratibu kabisa Ale.
mdogo mdogo tu Gangana.
Yeah.
Mfano tuna shilingi 5,000 hapa, si ndio? Alafu hiyo shilingi 5,000 tunataka tugawane sisi watatu. Na tunapokwenda kununua, tunasema bidhaa tunazozihitaji kwenda kununua huko nje, fedha ile sisi haitutoshi. Dhana ya uchumi ni ugawanywaji wa rasilimali zilizo chache kwenye maeneo mbalimbali. Unajua leo hii Gangana, kama rasilimali zingetosha, sidhani kama tungekuwa tunajadili kuhusu uchumi hapa. Yaani fikiria, kila mtu ana hela hapa duniani yani. Yaani kila mtu ana mpunga mwingi. Niamini mimi, hakuna wakati tungejadili kuhusu uchumi.
Na rasilimali tukibaki kwenye dhana ya fedha tu ama na mambo mengine?
Sasa kwenda mbali, kuna rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini sasa hapa tunaangalia zaidi kwenye engo ya fedha. Japo pia rasilimali watu na yenyewe ni ugawanyaji wa rasilimali pia, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ndio maana unaweza kuona walikuja na sera wakasema, mfano kama wakati fulani hivi China, kulikuwa kuna ile one child policy. Alafu ikafika muda sasa, umeona sera ya mtoto mmoja, muda ukaenda wakahitaji nguvu kazi.
Mtoto mmoja.
Wanaipata wapi? Ina maana rasilimali watu ilipungua. Kwa hiyo kiuchumi na yenyewe iliwaletea changamoto kufikia kile kizazi cha kuzalisha kiuchumi. Kwa hiyo ukisikia uchumi umepanda, ina maana sasa rasilimali walau zimefikia kwenye nafasi ya kutosheleza mahitaji.
Aha.
Walau hizo rasilimali kidogo mtu anaweza akapata akafaidika kupitia hicho kitu, au hizo rasilimali kwenye maeneo mbalimbali zikipelekwa walau zinatosha.
Sasa tukisema kwa zile asilimia, mbona kama zinakuwa nyingi ni chache? Sasa hivi sisi tumeenda 5.2 eh?
5.2.
Tunasikia zingine zinashuka 4, mara zimeenda uchumi wa kati nini. Hebu twende hapo. Kuna wengine wana asilimia 100.
Ukuaji wa uchumi 100% haujawahi kufikia. Hata nikikumbuka kwenye vitabu vilivyopita huko vya nchi mbalimbali namna gani uchumi jinsi ambavyo umekuwa ukikua, kufikia 100% ina maana wewe umefika kwenye ulimwengu uliokamilika kiuchumi na kifedha. Na mara nyingi kiuchumi tunasema rasilimali hazijawahi kutosha. Kunakuwa kuna ukuaji, na ukuaji huo unategemea na jinsi ambavyo mifumo imekaa. Hii asilimia ambayo naizungumzia, mfano tunazungumzia per capita labda income, pato la mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Pato lako wewe, pato langu mimi, lakini pia sasa mfano sisi watatu hapa tuna kipato tofauti tofauti.
Ndio.
Mwisho wa mwezi unaingiza 2000, ndugu yangu pale anaingiza 1000, mimi naingiza 3000. Tunazigawanya zile. Tukizigawanya tunagawa kwa tatu. Wastani uliopatikana hapo, hiyo ndo tunasema per capita income, pato la mtu mmoja mmoja. Vipato vyetu tofauti ila vikagawanywa
Kwa hiyo ya kibongo ndio hivyo hivyo, ya Tanzania nzima ile.
hivyo hivyo. Mfumo ni huo huo. Wanachukua pato la wale matajiri waliopo hapa nchini, wanachukua pato la mamalishe, pato la bodaboda, wanagawanya kwa idadi ya watu wote Tanzania. Alafu kinachopatikana kinakuwa ndo per capita income, tunasema pato la mtu mmoja mmoja. Ndio maana wakati mwingine unajua huo unaibuka utata kwamba oh, pato limeongezeka sasa mbona mi milioni 2 kabisa.
Sasa hivi ni milioni 2 kwa mwaka na kitu hivi.
Hiyo ni kwa mujibu wa Moody's. Lakini ukiangalia hapa juzi kati nimeona kuna kitu kinaitwa GNI per capita, pato la mtu mmoja mmoja linalotokana na uzalishaji uliofanyika na watu wa ndani na wale wa nje, lakini ni wa Tanzania. Sasa ile imefika zaidi ya milioni 3.
Duh.
Ukiipiga hiyo Gangana kwa siku unaweza ukapata kama 8352 hivi.
Kwa siku ni kwa kila mtu.
Sasa jamaa mmoja akaniambia juzi, wewe jamaa mchumi, 8352 wananiambia mimi kwa siku naipata hiyo, alafu mimi mbona sina?
Hilo ndo swali.
Kaambia sasa mzee, hivi vipimo vinalenga wastani ambao Unatokana na mgawanyo ambao umefanywa kutokana na bidhaa zinazozalishwa ndani na nje, bidhaa ambazo wakati mwingine hata wewe huzalishi pia. Huu ni wastani ambao unafanyika.
Wastani tu. Okay.
Hivi vipimo ambavyo vipo kwenye nadharia ya uchumi. Mara nyingi.
Sawa. Deni la taifa ni himilivu. Tunamaanisha nini?
Unajua kuna vigezo ambavyo vimekuwa vikiwekwa.
Dhana kwanza ya deni ya taifa, tuanzie hapo.
Unajua nchi kwanza haiwezi kujiendesha yenyewe bila kukopa. Amini usiamini.
Nchi zote.
Nchi yoyote ile.
Nchi yoyote duniani, ngoja nikwambie, Marekani mwaka 2023 walikuwa wanakwenda kwenye default. Yaani wanakwenda kushindwa kabisa kulipa madeni yao. Ilikuwa changamoto, yani unajua ulikuwa mjadala kwamba Marekani wana debt ceiling, yani madeni yao yalikuwa ni makubwa mno, walikuwa na debt ceiling. Ukisikia debt ceiling ina maana deni limekuwa kubwa kweli kweli. Yani deni limezidi. Ni kama ile dhana ya ceiling board, unaposema ndo hiyo kwamba deni limezidi, limekuwa kubwa. Kwa hiyo watu wakawa wanahoji sema ina maana Marekani wanaweza kupitia hiyo changamoto. Hadi ikafika muda wakasema bwana, madeni yamekuwa ni mengi na mfumuko wa bei ni mkubwa, tusitishe kuchapisha dola ya Marekani.
Ndio.
Ndio unaona kulikuwa kuna mtafutano hivi mwaka jana, akiba ya fedha za kigeni kwenye nchi mbalimbali za Afrika, dola ya Marekani iko wapi, iko wapi? Wale walikutwa na debt ceiling. Deni lilikuwa kubwa kwao, hasa haya madeni ambao walikuwa wakitumia kuendesha shughuli zao za kila siku. Kwa wananchi ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Ikafika muda wakasitisha kuchapisha. Baadaye wakaona tuendelee na shughuli zetu za kifedha kama ambavyo ilivyokuwa awali. Kwa hiyo ilikuwa inawapa changamoto kidogo. Hiyo Marekani. Hadi sasa hivi walao wameanza kukakaa vizuri. Watu wakawa wanasema Marekani ina maana sasa hivi wanaweza wakapitia hiyo changamoto kwa nchi kama ile ambayo imeendelea. Lakini hicho kitu huwa kinatokea. Hiyo ni kwa Marekani. Kwa nchi zinazoendelea pia wanataka kujiendesha. Ngoja nikwambie kitu, mfano unataka kutengeneza reli mfano labda ile ya SGR au ile Stiegler's Gorge, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Ukitegemea makusanyo ya kodi utachelewa kweli kweli, itakuchukua hata miaka 20 hadi 10.
Okay.
Mimi nakwambia inabidi.
Inabidi ukope.
Alafu kuna kitu kinaitwa hii budget. Ukisikia budget kila mwezi wa 7 pale inasomwa budget bungeni. Ile budget ile inapopangiliwa, yale ni makadirio ya mapato na matumizi. Sio kwamba zile fedha zipo sehemu zinakwenda kuchukuliwa alafu ndo zinaanza kutumika. Unajua hii kitu imekuwa inaleta changamoto.
Aha, ndo maana hata zile bajeti hata wizara nyingine fedha unakuta hata hazitoshi, hazikamiliki zile.
Ni makadirio ya mapato na matumizi. Alafu unajua ile makusanyo wanasema kwamba tutafikia kiasi fulani. Yale ni makusanyo ambayo yanalengwa kukusanywa. Sasa inafika wakati hayatoshi yale.
Okay.
Lakini this time miaka kadhaa hii imekuwa yanafikia malengo fulani.
Yes, zaidi ya asilimia 90, wakati mwingine 95, 99, 94.
90, Tunagonga hadi trilioni 20 na kitu.
Yes, sasa hivi nimeona hatua hiyo imepigwa, lakini changamoto ambayo inakuweza kutokea, makusanyo haya yanafanyika, mahitaji yanakuwa ni makubwa.
Mengi na makubwa.
Mahitaji yakiwa makubwa, tunakutana na kitu kinaitwa nakisi ya bajeti.
Okay.
Ukikutana na nakisi ya bajeti, huna budi kwenda kukopa. Ndio pale unapokwenda kuzifuata taasisi kubwa za kifedha za kimataifa ili kuweza kukopa.
Kwenye kukopa hapo hapo tunakopa ndani na nje. Jengo asilimia kubwa mikopo hiyo ni nje. Ndani huwa nani anakopwa? Tunamkopa nani? Serikali inamkopa nani? Bosi gani hapa anakopwa ndani? Serikali inamfuata. Ama taasisi gani?
Nyi jamaa wajanja sana.
Taasisi gani? Wale hatujui. Itakuwa Omari hapa Chimgege anakopesha serikali, hatujui.
Tunataka kujua yani
Wewe unawakopesha. Hata ndugu yangu unawakopesha pia serikali.
Kwa namna gani?
kivipi?
Aha. Sasa sikilizeni. Mlishawahi kusikia kitu kinaitwa hatifungani wazee?
Tunasikia sana maneno.
Unasikia sana eh? Hasa ile hatifungani ile. Ule ni mkusanyo wa fedha ambazo wananchi wanaikopesha serikali kwa kupitia minada ambayo huwa wanaifanya.
Okay.
Unajua ukisikia imetoka hatifungani labda ya miaka 20, 15, ina maana kuna riba pale ambayo wewe watakuwa wanakulipa. Hiyo riba unaweza ukawa unalipwa kila baada ya miezi 6 mfano. Ukilipwa hiyo riba, wakati huo wewe umekwenda kuwapa serikali tuseme kiasi cha shilingi labda milioni 5, milioni 1, unaelewa hapo. Kuna zile hatifungani za muda mrefu na za muda mfupi. Sasa Mfano umekwenda milioni 1 umewekeza pale. Baada labda tuseme ya miaka kama 15 au 10 mfano, ile milioni 1 ina maana watakuwa wanakulipa riba mfano labda tuseme ya asilimia tuseme asilimia 5, asilimia 7, 10, wanakupa riba kila baada ya miezi 6. Ile hela unayoipata ni faida yako wewe. Alafu ikifika ile miaka labda hiyo miaka 10 au 12, wanakurudishia hela yako, wanasema hati fungani ile imeiva. Kwa hiyo wewe unaikopesha serikali. Na ukisikia madeni ya ndani mara nyingi ni hizo hati fungani ambazo ni kupitia wananchi, kupitia wale watu ambao serikali ni kama sasa kwa mwananchi anakuwa kwake ni uwekezaji, lakini kwa serikali unawasaidia kuendeleza
Okay. Sawa.
Amna doni mmoja hivi kutoa fedha nyingi.
miradi yao. Lakini pia ipo mikopo kutoka kwa watu mbalimbali, hiyo pia inawezekana. Japo mfumo unaotumika sana ni wa hati fungani.
Sasa sisi tunakopesha kama taifa. Na kuna watu nao tunawakopesha.
Aha, kama taifa, yani taifa liwe
Yaani nchi, kwa kuchukua mfano wa nchi hii na nchi ambazo zinaendelea, huwa nazo zinakopesha.
nchi huwa zinakopeshana. Nchi huwa zinakopeshana. Hiyo pia imekuwa ikifanyika. Unaweza inawezekana.
Kwa hata sisi tuna watu tunawadai. Okay.
Inawezekana.
Na okay.
Japo unajua kitu kimoja, mara nyingi nchi ambazo tayari zimekwisha endelea huwa zinakopesha nchi ambazo tunasema zenyewe ndo zinaendelea. Kwa sisi sina hakika tunawadai akina nani, sina hakika kuhusu hilo, ila ipo mikopo ya nchi na nchi.
Sawa. Okay. Hiyo ipo.
Utakuta yes kabisa, utakuta kuna nchi fulani labda inadaiwa, utakuta kuna nchi fulani inadaiwa.
Sawa.
Hiyo huwa inatokea hasa kwa nchi zinazoendelea. Mara nyingi huwa zinakopeshwa na nchi, na mikopo ya nchi kwa nchi wakati mwingine ina riba nzito kweli kweli. Unajua mikopo bora kutoka kwenye taasisi za kifedha kubwa za kimataifa, mfano IMF, World Bank. Unajua japo na wao pia riba zao wakati mwingine zinachangamka, itegemea na makubaliano ambayo mnaingia. Unajua riba zinatokana na makubaliano ambayo mnakubaliana. Kuna zile tunaita mikopo ya masharti nafuu na mikopo ya kibiashara. Japo mikopo ya kibiashara huwa ni kwa zile tunasema taasisi za kifedha ambazo na zenyewe pia zinajiendesha sana kibiashara, sio kusaidia.
Sawa.
Yeah.
Sasa kama nchi inadaiwa ama kama sisi tunadaiwa, tuna madeni, kwa nini bado tunaendelea kukopa?
Ili mradi deni liwe himilivu. Unajua kuna kiwango kimewekwa. Mfano, ukiwa wewe unachukua mkopo, si ndio? Uwiano wa madeni yako unapaswa kuendana na mauzo ya nje unayofanya. Sasa mfano Tanzania, uwiano wake wa madeni na mauzo ya nje ni asilimia 12.7 tu, ambayo haijafika kile kikomo cha asilimia 15, bado haijagonga ukuta. Unaelewa?
Itakuwa ni kwa 15 ndio kwa mgongo.
Fika kwenye 15. Sasa hapa hii changamoto hii.
Sisi tuko kwa 12.
12.7 asilimia. Hapo ina maana mauzo yanayofanyika ni toshelevu kulinganisha na deni. Kwa sababu unajua inabidi uuze nje ili ulipe deni, Inabidi uwe na akiba ya fedha za kigeni ili ulipe. Na inabidi uwe na surplus, uwe na tunasema ziada sahihi kabisa ili uweze kulipa lile deni.
Ziada.
Sasa hiyo inapaswa kuhakikisha kwamba haivuki asilimia 15. Kuna kitu kimoja pia, tunasema ule uwiano wa madeni yako na pato la taifa na venyewe visivuke asilimia 18. Sasa Tanzania ndio kwanza na asilimia 14.3. Haiwezi kuwa changamoto.
Zile ripoti zimekuja zimeipaisha sana Tanzania, zile za Moody's nini, yale mahesabu ya kutoka kwenye negative kwenda kwenye positive hadi kwenda B plus sijui nini. Tufafanulie pia hapo maripoti yale na kuonekana kwamba Tanzania ni ina unafuu zaidi kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Moody's hawana noma wale Gangana. Yaani wale hawana shida. Unajua kwa sababu gani? Kuna taasisi zipo tatu. Moody's, Fitch and S&P. Standard and Poor. Hizi taasisi tatu huwa zinafanya kitu tunakiita kama tathmini hivi ya namna gani nchi inaweza kukopesheka. Na wanaangalia namna gani mapato yako yamekuwa, mauzo ya nje yamekuwa, deni lako namna gani himilivu limekuwa, sera zenu zikoje. Sasa Moody's walichokifanya, wakafanya hiyo tafiti, wakaitoa Tanzania kutoka B2 kuipeleka B1. Sasa hivi kuna ukisikia mfano, ukisikia hivi vigezo, ukisikia nchi iko AA AAAA, yani triple A zipo tatu. Hiyo nchi ina maana ina uwezo mkubwa kwelikweli wa kulipa madeni yake.
Okay.
Juzi kati hapa kulikuwa kuna utata sana. Marekani iliondolewa kutoka triple A ikaenda kwenye double AA plus. Yani double A plus. Buka mzozo. Wakati hiyo ni kushuka kidogo tu. Sawa sawa mwanafunzi.
Imetoka A moja, si ndio?
Yani sawa sawa mwanafunzi kakosa 90 kapata 80. Kaibuka mzozo, yani inakuwaje wameshuka. Ukawa utata. Sasa hiyo ndio wale wanaweza kulipa vizuri. Lakini ukisikia nchi na kwa sababu hiyo AA, lakini pia AA1, ukisikia AA2, AA3 ni vile vigezo unaweza kulipa lakini inashuka kidogo kidogo. Alafu kuna B, hizo B sasa. Ukisikia B B B ina maana ni nchi ambayo ina uwezo mzuri wa kulipa madeni yake. Tegemeana na hali za uchumi namna gani ambavyo zinabadilika. Sasa ukisikia kutoka B2 kuja B1 ina maana nchi hii ina uwezo wa kulipa madeni yake. Hata kama kutatokea, hata kama kwa sasa hivi kutakuwa kuna changamoto mbalimbali za kiuchumi, labda itokee hali isiwe nzuri zaidi kiuchumi, wanaweza wakayumba, lakini wanaonesha mwelekeo mzuri wa kulipa madeni yake.
Hivi huwa wanafuatilia kile ambacho tumekopesha na dhumuni lake? Kweli umeenda kukifanya kwenye nchi yako ama ni wanakupa tu utajua mwenyewe hata ukienda kubadilisha matumizi?
Hizi taasisi kubwa za kifedha sasa inategemea kama ni commercial loans, mikopo ya kibiashara, wao watakuja kucheki riba yao imekaaje. Ila kuna aina ya mikopo unajua wewe inatoka kwa ajili ya kuwezesha. Mfano mikopo ile ya IMF, World Bank ipo kwa ajili ya kuwezesha mingine. Ili lazima ufuatilie matumizi yake yameendaje endaje, kwa sababu mikopo mingine inatoka kibiashara, yule ambaye unampatia na maana yeye anataka tu kuja kunufaika, yani kibiashara, yeye atakuja kuangalia tu riba yake imekaaje, basi maisha yanakwenda. Lakini kwa mikopo ile ya kuwezesha inatoka kwenye taasisi zile kubwa za kimataifa za kifedha, wakati mwingine huwa wanaangalia pia na mwenendo wenu umekaaje. Japo usimamizi wake unapaswa kuwa zaidi kutoka kwa nyinyi ambao mmekopeshwa. Nyinyi inabidi muongeze juhudi ili muone namna gani manufaa hayo yanaweza kupatikana.
Hivi kuna nchi ambayo haina mikopo
Yaani nchi isiyo na deni kabisa.
kabisa?
Hiyo nchi, kwa sababu naangalia nchi zenye uchumi mkubwa, naziangalia China, Marekani. Mzee, hizi nchi zina madeni.
Hakuna jibu lako sasa.
Mimi kwa kweli nchi isiyo na madeni.
Duniani, dunia nzima.
Hivi ina maana hii nchi imejitosheleza ndani, yani na kila kitu.
Nchi kama hayati Mwinyi hakuwa na deni, hakuwahi kukopa maisha yake.
Akoiko.
Nchi iko safi kabisa, yani kwamba yenyewe kwanza miradi yake inajitosheleza. Nchi hii ina uwezo wa makusanyo, inakusanya. Nchi hii inauza nje zaidi. Nchi hii ina mafuta ya kutosha.
Inajiendesha yenyewe.
Tuseme inachimba mafuta nchi hii, inauza dhahabu nchi hii, yani ina kila aina.
Sawa, hivi kupata mkopo ni dili sana. Kuna nchi hazikopesheki, yani haziaminiki.
Zipo nchi zimekwenda kwenye default. Hivi nikuulize swali Gangana. Wewe Gangana.
Huyo labda China labda mfano
Kuna
Sikia asa.
Marekani anapigia China, oya. Oya mwanangu, nasikia umemkopesha yule.
Huyo ndo malipi.
Umepotea.
Sasa kuna wana pia hivyo hivyo washikaji, hujakutana nao. Wana wewe Gangana amekuja usimkope mwanangu, ana deni langu huyo. Mwaka wa 3 sasa hivi muongo huyo.
Sasa mimi nawauliza swali hapa washikaji zangu, naulizeni swali hili hapa. Mfano, nyinyi mna mikwanja kibao. Alafu Haiti wamekuja wakope kule kwa baba Q kule. Wamekuja nyinyi mwakopeshe. Mnaitoa hiyo mikwanja.
Hiyo nchi yenyewe kila saa vita. Italipa lini? Ndio hofu yake hiyo eh.
Hiyo ukitoa useme hiyo labda umetoa msaada.
Umeona eh?
Basi sasa kuna ile swali jingine ambalo la nchi fulani imezuiwa, imewekewa vikwazo vya kiuchumi, sijui nini nini. Ni nini mtaalamu yetu? Tufafanulie hapo.
Hayo ma economic sanctions hayo.
Mambo fulani.
Mauchumi sasa hayo sasa
Ndio.
Leo tunaye mwamba ALLY MKIMO, mtaalamu wa uchumi.
vitu vake. Vitu vake.
Tupe mambo brother.
Unajua, ngoja niwaambie wanangu. Ukisikia vikwazo vya kiuchumi ina maana nchi ilikiuka labda haki za binadamu. Unaona?
Kwamba walikiuka haki za binadamu. Ndio maana kwenye machafuko mara nyingi ndio unasikia vikwazo haya yanatokea. Kama wakati fulani hivi hawa Niger, Mali, wale Burkina Faso wakaleta purukushani, wale ECOWAS wakawasuspend, wakawaondoa kwanza kwa muda, wakasimamisha kwenye ile Umoja wao.
umoja wao.
Jamaa wa West Africa.
Wale wa Afrika Magharibi wale. Lakini pia mtaalam Putin purukushani na Ukraine pale wakampiga sanctions. Sasa yule jeuri kwa sababu kuna mafuta pale.
Kidebe.
Kuna baadhi, kuna bidhaa fulani ukiwa nazo unajua unaweza ukawa jeuri.
Unavimba.
Yani kwamba fresh mtakuja tu.
Unavimba.
Unajua zile. Kwa hiyo yule jamaa akasema kwamba hata iwe isio watakuja tu kuja kuchukua mafuta.
Mafuta ndio kila kitu.
Kwa hiyo mimi fedha yangu hii itatumika. Kwa hivyo vikwazo utawekewa tu kibiashara, watautoa hela yako kwenye mfumo, dola Marekani itakuwa hauipati tena.
Sasa kuna kitu kingine kinaitwa masharti. Masharti nafuu, masharti magumu, sijui nini. Wanataka kukopesha lakini lazima kuna kitu chao mkiapply kifanyike. Hapo hapo kwenye haki za binadamu nini, mambo mengine haendani na tamaduni. Nchi inakuwa kwenye wakati mgumu, inahitaji mkwanja lakini kuna masharti
Ambayo nchi ni ngumu kuyafanya au kuyafuata.
Sina, kuna muda fulani Museveni akaondolewa kwenye mkataba wa AGOA. Anasema hiyo michongo hiyo Hapa ndani hapa sio.
sio vitu vangu.
Wala watakuwa wameelewa.
Kodi hiyo kodi.
Vikwazo ni noma.
Yani, Of course kuna masharti fulani fulani unaona mimi kwangu sio haya.
Masharti ni noma.
Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa vikitokea. Lakini pia masharti mengine ni pale ambapo nchi inaweza ikakataa kwamba bwana, mimi kuna baadhi ya mali zangu siwezi kuziweka rehani kiasi hicho. Yani unapewa masharti, mtu anataka kumiliki sehemu ya muda mrefu ya zile assets, sababu nchi pia ina mali zake unajua. Kwa hiyo masharti kama hayo wakati mwingine pia nchi mbalimbali huwa wanayakataa. Kwa hiyo hiyo kitu pia kipo. Ndio maana lakini masharti makubwa ambayo mara nyingi nchi imekuwa ikikutana nazo kwenye hii mikopo ni riba tu. Riba imekuwa kubwa sana wakati mwingine. Riba hasa hizi riba za mikopo ya kibiashara. Unakutana na riba kubwa, kadri mnavyozidi kwenda riba inazidi kuongezeka. Hasa nchi za Afrika zimekuwa zikiteseka sana hilo. Ndio maana
ni zaidi ya 10% kwenda hadi 20.
Wakati mwingine inafika hadi 30. Usipokuwa makini kwenye mikopo ya kibiashara inasogea. Mikopo ya kibiashara ina riba ndefu kidogo. Mikopo ya kibiashara
Tutafute pesa tuanze kukopesha tu.
Itabidi. Lakini Ngoja niwaambieni kitu.
Ndio.
Unajua kitu kimoja. Wakati mwingine tunajiuliza huwa tunasema hivi, kwa nini hatuna hela? Kwa nini tusichapishe kibao tugawane yani ile, au twenzetu uwanja wa Taifa pale, afu serikali ije na mabegi ya hela yani ile tunaenda tunachukua tunaondoka.
mafedha mengi
Wazee, ikija kufikia hapo, amini usiamini, utaenda zako na begi la hela yani unaenda kununua pipi au mkate. Umeona hiyo.
Sasa dhana ile ya fedha thamani kupanda na kushuka nayo. Sikia dola ndio inakuwa kama inaongoza hivi ama euro. Sisi tunakuta imepungua, imeshuka. Nilitembea baadhi ya nchi Afrika nikasema mbona kama tulikuwa hela nao sawa, lakini wenzetu kama wametupita. Ukipiga ile shilingi moja huku unaambiwa huku shilingi 160, huku 100 ngapi, huku 100 ngapi nini. Hiyo nayo ikoje mtaalamu?
Kwenye
Pesa yetu tunakuta yani kama shilingi imepungua. Yaani thamani yake.
Okay.
Lakini ukienda nchi nyingine hiyo ni kubwa. Na tumeambiwa hadi ukienda nchi nyingine unaenda na mabegi. Ukichange huku kwetu kama 100,000.
It's true. Kwa mfano hapa East Africa, Afrika Mashariki tumeona Kenya ndio ikiongoza, sio?
Kabisa,
Na Tanzania tuko hapo, Uganda Inazidi kuzidi.
Na imepanda zaidi tena Kenya.
Sasa hivi walau imeanza tena kunyanyuka nyanyuka. Hapa katikati kidogo ilipitia changamoto. Unajua kuna kitu kimoja, mara nyingi nchi ambayo unaipita kiuchumi, yaani nchi A na nchi B, au sio? Mfano sisi na Uganda, leo ukienda Uganda pale thamani ya sarafu yao sisi tumewapita kidogo.
Tumewapita.
Kwa hiyo
Kama 10,000 hapa kule inaweza kuwa 10,000 na inategemea sasa na rate 18,000, 17,000, inategemea.
Yes, inacheza mitaa hiyo. Kwa hiyo tumewapita wao. Huko unaiona thamani yake. Kwa nchi ambazo zimekupita wewe kiuchumi, tegemea kuona thamani ya sarafu yako isiwe kubwa kulingana na wao. Hali ya uchumi pia huwa ina determine hicho kitu, yani inaweza kutofautisha hivyo vitu baina ya nchi mbili zilizokuwepo. Ndio maana leo hii kuna baadhi ya nchi mfano ambazo zenyewe zina pato lake linashabihiana, unakuta tofauti ni ya 0.1, 0.2, 3.
Sawa sawa.
Kwa nini Afrika tusiwe na fedha yetu moja? Mchakato huu ambao akina Nyerere walitamani iwe hivyo nini nini. Juzi kati likaibuka swala, oh, East Africa wanaanzisha shilingi yao, sijui hela yao nini. Kwa nini sisi tusiwe na hela yetu moja kama Marekani dola, Ulaya euro? Ni sisi Afrika mara unasikia tuna shilingi, sijui tuna Afrika Kusini wanahitaji randi, mara sijui kuna nini. Kila mtu na fedha yake, hii nayo inakuwa miyeyusho brother. Ama unasemaje?
Miyeyusho kweli sikatai, ila unajua hicho kitu kigumu. Unajua ugumu wake uko wapi? Mfano mkisema muwe mna sarafu ya pamoja, au sio? Ina maana basi mna benki kuu ya pamoja, si ndio? Ndio hiyo itakayoamua maamuzi yote, kwamba ukitaka kupunguza riba kwenye benki zenu nyinyi nchini mwenu, itabidi mzungumze nao wao. Lakini benki hiyo moja mkitaka kupage, yani thamani ya sarafu kwa dola Marekani, thamani ya sarafu kwa euro, itabidi mzungumze na hiyo benki. Swali linakuja, hiyo benki inakwenda kuwepo nchi gani? Na uoni kwamba nchi hiyo ndio itakuwa yenyewe inajipakulia minyama? Oya, ndio utata ujue uko hapo.
Afrika kuelewana ni shida.
Hapo ndo shida.
ECOWAS walitaka kuja na sarafu inaitwa Eco Currency ili waondokane na sarafu ile ya Ufaransa, ile faranga ya Ufaransa, kwa sababu unajua Ufaransa wamekuwa na mabavu kwao ya kifedha.
Magharibi kule.
Ya kifedha, kwa sababu Ufaransa kama amekuwa na maamuzi yote hivi, kwa sababu yeye mnatumia CFA franc, ile era ya Ufaransa, faranga ya Ufaransa. Kama mnaitumia ile, na maana hata sera za kifedha wanakwenda kuwapangia wao wale. Kwa maana siku za hivi karibuni umeona zile nchi kama Niger, Mali, Burkina Faso, bwana, nataka tuondokane na matumizi ya faranga tuje na sarafu yetu. Hata juzi huyu rais huyu aliyechaguliwa huyu mwanetu Faye, naye akasema hivyo hivyo kwamba bwana, mi baada ya kuchaguliwa nachokitaka tuondokane na matumizi ya faranga.
Mwana huyo. Wa Senegal.
Afu jamaa na wake wawili Gangana.
Mchize na wagawili. Sasa hivi semesha kuwa rais.
Kwa watu ongeza watatu sio?
Mkwanja yenyewe sio kutosha. Alafu mshikaji tu kiaina.
Bwana.
Mwamba itabidi tafute namba yake yule mwamba.
Anago inspire.
Anyway, sawa. Tukirudi hapa, sasa nchi za Afrika kuwa na sarafu ya pamoja ina maana ukitaka kupunguza, unajua kuna muda ukitaka kufanya biashara sana za kimataifa, shusha thamani ya sarafu yako. Ina maana ukitaka kushusha thamani ya sarafu lazima mrudi kwenye ile benki kuu mkazungumze nao, ambayo tuseme labda ipo Nigeria au labda ipo Ethiopia au labda ipo wapi.
Itakuwa ngumu maelewano.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kukubali nyinyi mshushe sarafu kwa wakati huo mnaotaka kushusha hiyo sarafu.
Itakuwa ngumu maelewano. Lakini baadaye pengine mbeleni huko, vizazi vijavyo huko.
Inaweza kuwezekana.
Tuweke, kwa sababu unajua hicho ndio kitakachotusaidia, tutake tusitake, hiyo ndio faida tutakayoipata.
Yes.
Natamani siku moja tukubaliane, tuondoe yale maslahi binafsi. Japo unazijua, unazikumbuka stories za Brexit zile.
Yes.
Uingereza wakaona mbona Ujerumani anafaidi sana kutumia hii euro yao, hii fedha yao hii.
Ndio kujitoa sijui nini kujingine. Sasa mtaji ubaki maneno. Yaani zile saundi za nchi na nchi ndio zibaki. Lakini hiyo mambo ya thamani ya fedha ibaki hapo hapo. Kama itashuka ni vigezo vingine, lakini yani usione wivu mimi Mtanzania, umesikia nimekopeshwa labda na Benki ya Dunia, wewe nchi fulani umeshindwa kukopesha hata kama tunatumia fedha moja. Yaani mtaji ni maneno, saundi ndio ubaki hapo.
Sawa. Kwa maana hiyo
Unasemaje?
Mimi nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe.
Unaangalia tu huyu bwana, huyu amenitongoza vizuri, umeelewa bwana? Huyu anarudisha hela kwa wakati, huyu kweli hela yake anaitekeleza kwenye majukumu mbalimbali, kweli anafanya. Hiyo ndio hivyo.
Ila hizo nchi zina,
Akichelewa kulipa ni swala la muda tu, atalipa.
ujue hizo nchi zina uchumi tofauti, ujue changamoto yake ipo hapo. Yaani ujue leo hii ukikubali kuwa na sarafu moja, ina maana Nigeria au tuseme Nigeria au South Africa, lakini pia Angola, Misri wakubali sasa kwamba sasa hivi na sisi tudivali tushushe sasa ili wote tufanane.
Afrika Kusini. Kidogo sasa iende sawa, inakuwa ni noma.
Leo hii mwambie Nigeria apunguze thamani ya sarafu yake afanye biashara na Djibouti.
Kwa sasa kama ikiwezekana kupatikana sarafu moja kutumika Afrika, Tanzania tutafaidika.
Atakumaindi
Sana. Tena mbali na hilo, mimi nataka tuanzie kwenye regional blocks hizi jumuiya za kikanda. Tuanzie hapa kuwa na sarafu moja.
kwanza Afrika Mashariki nini nini, alafu itakuwa mengine itakotokea sana.
Ma ECOWAS Afrika Mashariki.
Sasa tukimaliza maliza hapa bwana Mkimo, kuna dhana ya uwekezaji au vipi? Tukisikia Tanzania ama serikali ikishawishi mataifa mbalimbali yaje kuwekeza hapa nyumbani. Na juzi tulimsikia balozi wa Uingereza akisema wabongo leteni vitu vyenu bwana nje nini, watu wananunua mabidhaa hayo.
Nikipiga hesabu nikiangalia uwekezaji mkubwa kwa kiasi kubwa ni wale watu wa nje. Na nataka tujue sisi, na nikaa najiuliza hivi kweli Bongo sisi nchi au mataifa mengine tumewekeza? Tunawekeza nini? Ama ndio hiyo bidhaa yetu ya Kiswahili peke yake? Yaani upo kweli sisi na sisi tumewekeza kule?
Wapo vijana wamewekeza. Wapo vijana.
Au watu binafsi binafsi.
Binafsi binafsi wapo wamewekeza.
Sasa kama Marekani mtu umewekeza na kibanda chako unauza ugali. Mimi nazungumzia yale mauwekezaji kama tunayoona wamekuja hapa. Mauturuki wamewekeza, Machina wamewekeza fulani nini nini, maviwanda makubwa. Sisi wenyewe Bongo tuna maviwanda nje huko ambayo tumewekeza, mamiradi makubwa.
Ina maana unazungumzia kwa kampuni labda.
Yes.
Of course uwekezaji umekuwa ukifanyika huko nje. Tena hiyo hii GNI ambayo tunaizungumza, ili pato ambalo limeongezeka ambalo limefika zaidi ya shilingi milioni 3 hadi tukasema kwa jumla unapata 8352 kwa siku, tunasema kwa siku yani. Ukizungumzia hiyo unazungumzia na Watanzania ambao wapo huko nje wamewekeza, lakini ni Watanzania, pato pia linaingia. Ipo hiyo. Hiyo yani pasi na shaka. Uwekezaji umekuwa ukifanyika kupitia hizo kampuni ambazo zimekuwepo za Tanzania kuelekea huko nje. Though hatuwezi kuzitaja kwa sababu tutakuwa tunawapatia promotion, lakini uwekezaji umekuwa ukifanyika. Mpaka wengine wanaenda Kenya huko wanawekeza kwenye hizi financial technology, wapo wanawekeza, wapo.
Yes. Ali umesomea wapi Ali?
Mimi nimesoma chuo cha usafirishaji, business administration.
Ani NIT.
Yes, masomo ya uongozi wa biashara. Nilimaliza kama overall best student, mwanafunzi bora, GPA ya 4.8.
Hey, bana, zilikuwa zimebaki mbili tu hapo ndo gonge tano ile.
Sio poa.
Kabisa, ilikuwa diploma business administration. Alafu bachelor degree nikasoma chuo cha uhasibu TIA accounts. Yes.
Unayo ile nini ile ya uhasibu?
CPA ndo niko nasoma yeye.
Yes, pia ile. Ndio unapigia ile sasa hivi.
Yes.
Ni noma. Ulikuwa unaelewa sana mwanangu. Ama ulikuwa umekremisha. 4.8 si mchezo mzee wangu. Hongera sana.
Unajua, shukrani sana.
Shule ya msingi ni wapi umesoma?
Shule ya msingi nasoma shule ya msingi Barafu, shule ya fagio na kidumu.
Barafu iko wapi?
Barafu iko Mburahati mzee.
Tukajua shule fulani ya magari ya njano.
Mzee wangu.
Wala mimi sikusema daddy I'm going mzee.
Can I use your car? Wewe ni mama, tutakutana baadaye.
Hapana.
Sawa.
Bwana Ali.
Wewe ulikuwa ufuate shule bana.
Sisi tunashukuru bwana.
Bwana mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Tunashukuru sana. Time imekuwa ndivyo sivyo, lakini angalau tumepata kidogo mwanga hivi. Na madini kama haya, vijana kama hivi basi.
Ya, pasi na shaka.
Unajua kijana mwenzako akikusikiliza ama akikuona hivi, naye anapata uelewa. Kuna ukungu fulani unaondoka na anaanza kuwa clear.
Tena nikwambie kitu kimoja Gangana vijana wanapaswa wafahamu kitu kimoja. Mimi nafanya hizi, nazungumza economics, hizo financial analysis, hizo mambo ya fedha tunachambua.
Yes.
Sio kwamba sijui miziki ya kisasa, sijui akina Diamond, Alikiba, hivyo vitu vyote mimi
Si
Unavijua
nafuatilia yani.
kijana?
Watu wasikae kwenye engo moja.
Usikae tu sehemu moja yani, unajua
Kijana inakuaje bana, wewe unabaki bamba umbea umbea tu Instagram.
kabisa yani.
Unaweka hujui.
Ukiulizwa vitu fulani hujui. Sijui deni la taifa sijui, sijui.
Hujui. Mimi sio vitu vangu.
Mambo gani haya?
Aise.
Fuatilia taarifa za habari yani, kaa
Yes, sometimes unakaa yani
Soma, soma, soma.
angalia, jifunze
unaona wewe leo unacheki taarifa habari. Yani leo unakaa fresh unaangalia nini nchi inaendaje, au hata kwenye mitandao huko unacheki.
kabisa.
Wewe kijana gani? Sio kijana wa kisasa. Hujui mambo. Mimi naona kuchana mwanangu. Wewe watu kule mambo ya umbea umbea tu daily. Ali
Si ndio?
Oi, haina noma mzee.
kula tano mwanangu. Oh, Jah Rastafari.
Hizi hapa hizi.
Oi.
Oi!
Oi, oi.
Mmetisha wanangu.
Nakubali.